Katika biashara hii leo tunakupa mseto wa taarifa za biashara.
Upanuzi katika sekta ya ujenzi humu nchini imeshuhudia ongezeko la wajenzi kutoka nchi za ng'ambo wanaopania kuwekeza katika sekta hiyo. Hali hii imejiri wakati ambapo Wakenya wengi wangependelea kumiliki manyumba. Kwa sasa kampuni ya Actis imejitoza katika mpango huu wa ujenzi wa manyumba huku ikipanga kujenga jumba la kisasa litakalokuwa na nyumba za kuishi zipatazo 420, maduka na hata ofisi katika shamba la ekari 32 kwenye barabara kuu la Thika. Kwingineko, shirika la Amref hii leo limezindua ndege nyingine itakayotumiwa kwa shughuli zake za kuwasafirisha wagonjwa katika eneo nzima la Afrika Mashariki. Ndege hiyo ya aina ya Beechcraft King 200 B imenunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 250 na imetajwa kama njia mojawapo ya uwekezaji katika shirika hilo ambalo huduma zake zinazidi kuhitajika katika eneo hili. Mwisho kabisa, soko la hisa la New York na wakfu wa Marekani linalojihusisha na maendeleo barani Afrika hii leo limetia sahihi mkataba wa ushirikiano utakalowawezesha kutoa huduma za umeme barani Afrika. Mkataba huu utakuwa wa miaka 3 na utatoa hadi dola 100,000 kwa kampuni za Afrika zitakazotoa nguvu mbadala za umeme katika eneo hili. Philip Keitan, KTN Biashara Leo.